Kwanza, asalamu alaykum ndugu zangu madereva, vipi hali zenu? Awali tupende kushukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Ni siku nyingine tena hii ambayo tuko nayo na tunapongeza sana nyinyi madereva wote wa Tanzania, lakini pia na viongozi wote wa vyama vyote mbalimbali, taasisi, lakini na vyama vya wafanyakazi madereva. Tunapongeza kwa jitihada kubwa ambazo zimefanywa na nyinyi viongozi. Nichukue fursa hii kupongeza pia chama cha wamiliki TAMSTOA pamoja na chama cha wafanyakazi madereva TADU pamoja na CHAWAMATA kwa kazi kubwa walioifanya, lakini na taasisi ya madereva TATAMATA kwa kazi kubwa walioifanya, lakini pia bila kusahau kampuni kubwa kabisa hapa kwetu, kampuni ya ndugu yetu Asasi, na kwa kazi kubwa walioifanya baada ya kuwakimbilia siku ya jana. Mnavyojua kama mnavyo taarifa mlizopata kwamba mwili ulifika airport, kumbe hela ya ticket hela ya kusafirisha mwili huo ilikuwa haipo. Takriban dola 816 ilikuwa haipo. Kwa hiyo ikalazimika mwili ule ukaachwa airport na kurudishwa mochwari kwa sababu ilikosekana fedha ya kusafirisha mwili huo. Kwa hiyo nishukuru sana, nichukue fursa hii kupongeza kampuni ya Asas baada ya kuwapelekea kilio chetu na kuwaomba, na walitekeleza kwa wepesi sana. Kwa kweli nashukuru, walilipa zile gharama zote, na leo tunapozungumza hivi sasa mwili sasa unaondolewa eneo la Lubumbashi pale mochwari kupelekwa airport kwa muda huu. Unapelekwa airport kwa ajili ya kusafiri kuletwa Tanzania. Utapokelewa na ndugu wa marehemu na viongozi wengine waliotangulia kule, viongozi wa madereva pale uwanja wa Kia, wakiwepo baba mzazi wa marehemu, lakini na ndugu wengine. Kwa hiyo nitoe pole nyingi sana kwa familia ya mzee Usmani Mtima, lakini pia nitoe pole kwa madereva wote nchi nzima kwa kilichotokea. Lakini niombe sana ndugu zangu madereva, hii kwetu iwe ni funzo. Hii kwetu iwe ni funzo. Tumeona jinsi gani tunavyotabika. Tuna ndugu yetu hivi sasa yuko gerezani. Bwana ndugu yetu ambaye alifungwa kule Sudani kwa kosa la traffic case. Ndugu yetu huyo ameshalipa gharama zote, yeye ameshalipa upande wake, lakini mwajiri kamwacha bondi kwa sababu yeye mwajiri anadaiwa, sio dereva. Hiki kitu kinaumiza sana ndugu zangu. Kwa hiyo niwaombe sana, nichukue fursa hii madereva. Tuna jedwali linapita hapo. Tumekaa sisi kwa umoja wetu viongozi wote, na nikateuliwa mimi kama kiongozi na vyama mbalimbali kuwakilisha vyama vingine kutoa sauti hii. Jedwali linalopita hilo, naomba kila mmoja alichangamkie na kila mmoja atoe michango yake kwa ajili ya kufariji ndugu wa marehemu, kuwashika mkono wa pole. Lakini kwa kila namna, kwa kila mmoja wetu hapo alipo, tunahitaji maombi sana kumwombea ndugu yetu, kuombea marehemu, lakini kumwombea Juma Maganga huko aliko gerezani. Mwenyezi Mungu aweze kufanya wepesi kwa jambo hilo, aweze kutoka gerezani. Sio pazuri, gerezani hapastahili kabisa. Halikadhalika nishukuru sana madereva wa DRC kwa mchango yao mbalimbali, lakini niwashukuru sana kiongozi Mande na viongozi wengine kama Simba Babalao kwa jitihada kubwa wanazozifanya. Lakini wapongeze viongozi wote wale walioonyesha mshikamano tangu jambo hili tuliporipotiwa na mpaka hivi leo tulipofikia. Kwa hiyo niwaombe sana madereva, tujisajili kwenye vyama vyetu. Kama kuna TAMATA, jisajili TAMATA, jisajili TIMD, TADU na CHAWAMATA, tujisajili kwenye vyama. Tunakokwenda sasa tutaangalia uko kwenye chama gani. Kama mnavyoona, huyu mmiliki amehangaika kutafuta fedha. Angekuwa kwenye chama cha wamiliki leo, huyu mmiliki chama kingeweza kutoa fedha na kuweza kusafirisha. Kwa hiyo mimi nashukuru Mwenyezi Mungu sana mpaka tulipofikia, Mungu akiamua lake liwe linakuwa, muda ulikuwa hujafika. Hivyo basi muda umefika, lakini sisi tujitathmini, kesho kwangu, kesho kwako. Tudumishe umoja wetu, tudumishe amani ya nchi hii, tudumishe mahusiano yetu tulionayo baina ya nchi na nchi. Niwaombe sana madereva wa Tanzania, tuendelee kushirikiana kipindi hiki kigumu ambacho tunapitia kama madereva. Tunaomba sana tuende tukatekeleze yale ambayo tumekubaliana kuyafanya. Kila mmoja hapo alipo ajitathmini, ajiangalie hapo alipo yeye ni nani na anakwenda wapi. Muda wetu ni mchache sana kuishi hapa duniani. Vyombo tunavyoviendesha si marafiki zetu, bali ni maadui zetu. Wanatuacha muda wowote na tunakwenda kuzikwa wenyewe, na mwisho wa siku familia zinabaki ombaomba. Niwaombe sana madereva nchi hii, tushirikiane, tutoe ushirikiano kwa viongozi wetu. Nanyi viongozi niwashukuru na msio wazito pale tunapoitana tena kwenda kufanikisha zoezi letu. Kwa hivyo basi tuendelee kusubiri mwili, tutaendelea kuwaletea taarifa mbalimbali kadiri mambo yanavyozidi kujitokeza na kadiri yanavyozidi kuendelea, na kuna namna nzuri ya kusafirisha huo mwili na namna ya kupokea mwili kwa ajili ya kupumzisha hapo Arusha, lakini pia na namna ratiba nzima ya mazishi mtaletewa hapa kwenye vyombo vyenu vya habari, maana ya media zenu za madereva, maana magrupu yenu. Kwa hiyo niwashukuru sana, niwapongeze sana na niwape pole sana. Shukrani. Asalamu alaykum.